Kazi yako kubwa kwenye ile wizara ni uratibu. Uratibu wa kuhakikisha vijana wanapata ajira zao, kunakuwa na creation ya kazi, kunakuwa katika sekta nyingine. Kuna sekta ya kilimo ina kazi nyingi sana kwa vijana. Mifugo, uvuvi, kazi nyingi sana kwa vijana. Kuna sekta kadhaa kadhaa, madini, wachimbaji wadogo ni ajira kwa vijana, na sekta nyingine zote. Nataka ukawe mratibu na uhakikishe kila sekta inatoa ajira kwa vijana. Na tukikuuliza Ridhiwani, mpaka ikifika Disemba mwaka huu, kama tuko Januari mwakani, tumetengeneza ajira ngapi? Uniambie kwenye fingertips. Kisekta, kilimo hizi wapi hizi ya, hivyo ndio kazi yako. Kazi yako si wewe kutengeneza ajira kwa vijana. Kazi yako kuhakikisha sekta zinatengeneza ajira kwa vijana, na wewe unaratibu kazi, lakini na haki zao. Lakini pia ndani ya wizara yako kuna mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo nayo ni kazi kubwa kidogo. Nenda kaisimamie, iendeshwe kisayansi. Mifuko hii ina pesa za watu, si pesa za serikali, ni pesa za wafanyakazi ambao wanaweka akiba yao ya baadaye. Kwa hiyo nenda kasimamie na uhakikishe mifuko hii inakuwa endelevu na haiendi kupotea au kufilisika.